Katibu, nikupe hongera ya kupata nafasi hii ambayo wewe umeweka rekodi ya kuwa katibu wa kwanza kabisa wa Alliance Group, Alliance Branch kama tawi la Alliance.
Asante sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Awali ya yote, kwanza mkutano wetu umeenda vizuri na niwashukuru wanachama wote wa Alliance kwa kunionyesha kwamba wananiamini na kunipa nafasi katika kuwatumikia katika kipindi cha miaka 4 inayokuja.
Umepata nafasi ya kuwa katibu mkuu. Hapo nyuma ilikuwa ni group tu. Pengine unaweza ukatuambia kwa uchache yale ambayo utaenda kuyafanya ukiwa kama katibu mkuu.
Nashukuru sana. Kwanza kama Alliance tuna objective zetu ambazo tumejiwekea. Cha msingi kabisa ni kuhakikisha kwamba Alliance inakuwa ni tawi ambalo linajitegemea na linakuwa lina vyanzo vyake vya mapato, kwa maana ya kwamba tutakuwa na miradi ambayo itatusaidia sisi kama Alliance kuliendesha group, lakini pia kupata fedha ambazo zitaweza zikasaidia timu pale ambapo pana uhitaji. Lakini hatutaishia hapo tu, tunataka tuwe na kampuni pia ambayo itaweza kutoa huduma mbalimbali kama consultants, pamoja na kusaidia pale ambapo patahitajika ushauri wa kitaalamu, pamoja na kusaidia kwenye mawazo mengine ya kuweza kusaidia timu yetu kusonga mbele zaidi.
Mipango ni ipi kuhakikisha kwamba mnafikisha ile idadi sawa ya wanachama 100 ili liwe tawi rasmi na lifahamike na Young Africans?
Nashukuru sana. Kwanza Alliance mpaka sasa hivi tayari tumeshafikisha watu zaidi ya 100. Ndio maana kama umeona hapa Mheshimiwa Bumbuli ametukabidhi cheti rasmi cha isibati, kwa maana kwamba tumeshatimiza idadi ya watu 100. Kwa hiyo sisi kama tawi kilichokuwa kimebaki ni kufanya uchaguzi ambao leo tumeufanya hapa katika hoteli ya New Africa. Kwa hiyo tayari tumeshakuwa tawi, hivyo tunatoa wawakilishi wa 5 na mimi nikiwa ni mmojawapo kwenda kwenye mkutano mkuu wa wanachama na kupeleka mawazo positive ya kuweza kuisaidia Yanga wetu kuweza kusonga mbele.
Utofauti wa tawi hili na matawi mengine ni nini?
Tuna matawi ambayo zamani yalikuwa ya kihistoria. Matawi ya kihistoria kwa maana ya kwamba yalikuwa yanajengwa na watu ambao wanaishi sehemu moja. Kwamba kama sisi ni watu wa Buguruni basi tuna tawi letu la Buguruni. Kama ni watu wa Manzese tuna tawi letu la Manzese. Lakini Alliance muundo wake hautegemeani na physical location ya mtu. Alliance ina watu kutoka Tanga, ina watu kutoka Kigoma, ina watu kutoka Dar es Salaam. As long as wewe una mawazo positive, una kitu ambacho ni cha tofauti, unaweza ukasaidia kwenye tawi letu kuweza kusonga mbele. Kwa sababu sisi lengo letu sio kuwa tawi ambalo litakuwa linasubiri wakati wa uchaguzi wanachama ndo walipie kadi ili waweze kwenda kwenye kuchagua viongozi. Sisi tunataka kuwa tawi ambalo litakuwa liko active muda wote, kwa maana kwamba litakuwa lina miradi yake ya kuweza kujiendesha, lakini pia itakuwa inasaidia timu, ikiwezekana kusafiri na timu ndani na nje ya nchi na kutoa mawazo ambayo yatasaidia uongozi kwenda kusonga mbele zaidi.
Lakini naona kuna utofauti wa matawi mengine kwa maana tawi lenu limekuwa kuna wasomi zaidi, wafanyakazi wa taasisi, wafanyabiashara na watu mbalimbali. Labda hiyo ikoje na wanaizungumziaje?
Sisi kama Alliance hatuna limitation ya qualification gani mtu anatakiwa awe member wa Alliance, lakini kutegemeana na nature ya watu ambao tunaweza tukakutana kwa wakati mmoja, kwa maana kwamba sisi wengi ni watumishi wa serikalini pamoja na kampuni binafsi. Kuna wanasheria, kuna wahasibu pamoja na maengineer. Tulikuwa tunatafuta sehemu ambayo itakuwa rahisi sisi kwa watu wa kaliba fulani kuweza kukutana kwa wakati mmoja na kuweza kuzungumza mambo yetu ya kimpira. Sasa tukaja na wazo la kuanzisha hii kitu inaitwa Alliance ambayo sasa hivi limekuwa tawi. Na hatuishii hapa, lengo letu ni kuwa na ofisi ambayo itakuwa maeneo ya mjini hapa, kwa maana ya City Center, ili iwe rahisi tunapotoka kwenye ofisi zetu, badala ya kuhangaika kuwahi na foleni kurudi kwenye tawi langu lililopo Gongo la Mboto, lililopo Kivule, tunaweza tukakutana hapa hapa mjini tukazungumza mambo ya Yanga na yakawa positive. Lakini pia sisi watu ambao tunafanya kazi muda mrefu kwenye maofisi tunakosa muda wa kujumuika na watu waliopo majumbani, kwa sababu ukiangalia kwa siku katika masaa mengi ambayo yale ya mchana unayatumia ukiwa ofisini, unaingia asubuhi unatoka usiku. Kwa hiyo unajikuta unakosa muda wa kuweza kukaa na kushauriana na watu ambao uko nao kwenye maeneo unayoishi. Kwa hiyo tukasema muda huu ambao tuko huku mjini tuwe na tawi basi ambayo itakuwa rahisi kukutana na kuweza kushare idea mbalimbali. Lakini Alliance haikuanzia hapa. Alliance kama ambavyo amesema mwenyekiti, imeanza kipindi cha mwenyekiti Yusuf. Yalikuja mawazo, watu ambao tutakuwa tunajitolea kusaidia mawazo timu iliweze kusonga mbele. Kwa hiyo tukasema badala ya kuwa kila siku tunaitwa mmoja mmoja kutoa mawazo, tuanzishe kama think tank ya kuwezesha kutoa mawazo kwa pamoja ili iweze kusaidia timu yetu kuweza kusonga mbele.
Kuwaunganisha wanachama wote, kwa sababu umesema sio kama matawi mengine ambapo yapo kama wengine Buguruni, wengine Chang'ombe, lakini hawa ni watu kutoka mikoa tofauti tofauti. Leo tumekuja kwenye mkutano, wamekuja kwa idadi huwezi kusema wamezidi 100. Changamoto ya kuwakutanisha hawa watu wote ambao wapo katika sehemu tofauti ni ipi?
Changamoto kubwa kama nilivyosema awali, physical location zetu ziko tofauti. Kuna watu wako mikoani na pia wengi hapa ni wafanyakazi, wana majukumu tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna watu wana changamoto za usafiri, kuwahi kuja hapa, na kuna wenzetu wengine tunavyozungumza tayari wako Mbeya kwa ajili ya kusupport team na kusupport pale ambapo panahitajika. Lakini pili, kinacholeta ugumu zaidi, wengi ni watumishi. Kwa hiyo unapokuwa mtumishi na mfanyabiashara kunakuwa na changamoto mbalimbali. Lakini hilo tunaendelea kupambana nalo taratibu, kadri tunavyoenda mbele basi tutapata mahudhurio mengi zaidi.
Asante.
Nashukuru.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.